Tabora, karibu Toronto.
Mimi nilikuwa nawaza kuwa daktari na baadaye nikawa nawaza kuwa rubani, na kimsingi Mungu alinisaidia darasani, nilikuwa nafanya vizuri sana tu, lakini nilipokuwa nimemaliza kidato cha sita nawaza niende Muhimbili kwa ajili ya kusomea medicine. Bwana akanipindua. Aliponipindua akaamua nikasomee neno, na niliitika kwa namna ambayo haikuwa na ubishi, kwa sababu Mungu alikuwa amesema pamoja na mimi. Ila dada yangu ambaye amenilea toka darasa la sita, akanichukua toka huko kwetu kijijini, kanipeleka huko Kigoma, kamalizia huko darasa la saba, nikaenda huko Morogoro, nikaenda huko Kibaha. Yeye ndiye alikuwa ananitunza na kunihudumia, na alikuwa na matarajio makubwa sana kwangu. Lakini aliposikia naenda kusomea neno la Mungu, theolojia, ili nije niwe mchungaji, aliniuliza maswali. Unajua wachungaji wanavyokula, unajua wanavyoishi, unajua wanavyovaa, ndiyo maisha uliyoyachagua? Nikasema sikuchagua maisha, mimi Bwana ndiye amefanya nini? Amenichagua. Akasema tutaona. Kwa dada yangu, hii sio profession ya kuchagua. By the way, sio profession. Huu ni wito, it's a calling. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi wachungaji na maaskofu huku tuliko, wakati mwingine inakuwa ni changamoto kubwa, lakini kama tutaamua kuongeza thamani yetu ni kuwajali na kuwahudumia. Amen. Unaweza usinifuate vizuri ama nikakuchanganya kidogo, lakini kwa asili mimi ni mwalimu na ningependa nifanye kanisa hili na wasikilizaji wangu kama wanafunzi, na nikuombe kwa haraka, fanya mambo manne pamoja na mimi. Amen. Kama unakuja una Biblia yako, una kalamu, una karatasi, utakwenda pamoja nami. Lakini hata kama huna labda diary ama notebook, una simu janja, kile kizazi cha kidigitali, bado unaweza ukaenda kwenye pad na ukaenda kuandika pale. Na kama hilo huwezi, bado ninaomba, kwa sababu kuna namna nyingine ya elimu ambayo watu huwa wanaipata pasipo mfumo rasmi wa masimulizi na kuweka kichwani, bado unaweza ukaenda pamoja nami. Amen. Kwa hiyo mambo manne. Jambo la kwanza, kama una kalamu yako na karatasi, tafadhali andika chini jina lako, na hiyo huhitaji kufikiri kwa sababu unajifahamu. Amen. Jambo la pili, andika maana ya jina lako. Jambo la tatu ni swali. Unapaswa kusema ndiyo kama ninachokisema ni kweli, ama hapana kama ninachokisema sio halisi katika maisha yako. Swali linasema, je, unaliishi jina lako? Kwa maneno mengine, unaishi sawasawa na jinsi jina lako linavyomaanisha. Sasa kama jina ni shida, hata kama usiseme ndio, maana ukikiri shida, shida zitakufuata. Kama jina lako ni tabu, tafadhali bora useme hapana, tena uandike kwa herufi kubwa. Lakini kama ni baraka, kwa mfano, je, unaziona baraka za Mungu maishani mwako? Au je, wewe ni baraka kwa watu wengine? Ndicho kitu tunachomaanisha. Kwa hiyo, je, unaliishi jina lako? Sema ndiyo au hapana. Amen. Na jambo la mwisho katika yale mambo manne ninayokutaka ufanye ni kwamba kama jibu lako ni ndio, basi andika kitu kimoja ambacho idha umekuwa ukikifanya mara kwa mara au umekuwa ukikifanya occasionally mara moja moja kwa ajili ya kudhihirisha hicho. Andika hicho kitu kimoja kinachoendana na jina lako ambacho umekuwa ukifanya au mara kwa mara ama mara moja moja. Amen. Lazima liweko tendo ama jambo ambalo unafanya. Hata kama huwezi ukaelewa haya yote niliyokuambia, lakini kadri tunavyoendelea utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia Baba Askofu akieleza habari za mwaka huu kwamba mwaka huu ni mwaka wetu. Alafu akaendelea kuelezea na kusema kwamba mwambie jirani yako, mguse hata polepole, mwambie mwaka huu ni mwaka wako ama ni mwaka wangu. Kama unasema mwaka huu ni mwaka wako, inaendana na kile ambacho tunafanya pale kwetu AICT Tabora. Sisi tunazungumza habari za kuiongeza thamani yangu mwaka huu. Katika vifungu vile viwili vya maandiko, Yesu alikuwa anaitikia Katika sura ya 12 ya Yohana mstari wa 26 anaitikia kile ambacho kimetokea tu pale nyuma. Kuna Wayunani walioshuka kuja Yerusalemu kuabudu, halafu wako curious, wana matamanio ya kumuona Yesu. Wanaenda kwa wanafunzi wao, mmoja anaitwa Filipo, mwingine anaitwa Andrea, alafu wanasema sisi tunataka kumuona Yesu. Wao wakasemezana, mwisho wa siku wakamfikishia Yesu habari. Na Yesu mwitikio wake ni mkubwa, ni wa furaha, ni wa msisimko, na kuona vile ambavyo ni muda tu mfupi atakwenda kusulubiwa kwa ajili ya hao wanaomtafuta. Na ndipo anapohitimisha na kusema anauona utumishi ndani ya hawa Wayunani ambao wamefunga safari tokea hapo juu. Wayunani ni watu wa Ugiriki leo tungeweza kusema wametoka hapo juu kuja na wana hoja moja, pamoja na kuabudu, sisi tunataka kumuona Yesu. Yesu anatafsiri mioyo yao, anaona utumishi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema mtu akinitumikia na anifuate, ili nilipo naye apate kuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Hiyo neno Baba yangu atamheshimu ni affirmation, ni tamko la ongezeko la thamani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia akitambulishwa manager wa TRA. Mimi sio mtaalamu sana wa mambo ya fedha, lakini ukiwauliza watu wa TRA watakwambia juu ya value for money, alafu watakwambia juu ya value addition. Wao wanashughulika na thamani ya vitu. Amen. Muda unitoshi, ningekwambia jengo hili linazungumza thamani, vyombo vya moto vinazungumza thamani, ardhi tulionayo inazungumza thamani, na vitu vingi vinazungumza thamani. Lakini mara nyingi tunapozungumza juu ya thamani huwa hatuangalii sisi wenyewe. Lakini mbingu kabla hazijazungumza juu ya vitu vingine vinaanza na thamani yako. Amen. Vinaanza na thamani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana. Amen. Na kama unanifuata, mgeukie tu jirani yako mwambie lililo mbele yetu, askofu anasema tafadhali uongeze thamani yako kuanzia leo. Una thamani, lakini thamani zinapitana. Na anachokitamani Yesu Kristo kama anavyozungumza hapa ni kwamba wale wanaomfuata kwa kumwabudu, wale wanaomfuata kwa kumtumikia, wanapaswa kuongeza thamani yao kila itwapo leo kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa wale waliojua hilo na kuamua kuongeza thamani yake alikuwa ni huyu mtu anayeitwa Barnaba. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 kwenda 36. Yanapatikana sana katika mstari wa 36 na 37. Kisoma hiyo habari ni ajabu sana, na kama ungeniruhusu niipe tafsiri kwa haraka hiyo habari tunayoisoma ni kanisa lililo katika ubora wake. Amen. Kanisa lililo katika ubora wake. Na kanisa hili lilipokuwa katika ubora wake lina watu, na miongoni mwao ni huyu ambaye mwanzoni aliitwa Yusufu, lakini baadaye deliberately, yani kwa makusudi tu, mitume wanaamua kubadilisha jina lake. Yusufu anatamkwa katika mstari wa 36, anatamkwa na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Ili unielewe vizuri, majina huwa yana maana. Names do matter. Na ndio maana tulipoanza nilipokuambia uandike jina lako, nadhani unalijua hilo jina lako. Je, ni la maana kwako? Sasa huyu Yusufu, tunajua maana ya Yusufu. Yusufu anatajwa kwa mara ya kwanza katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 24. Anazaliwa na mama yake anaitwa Raheli. Ameishi muda mrefu bila mtoto, na kuna patashika wakipambana na dada yake Lea. Lea ameshajipatia watoto wanne wa kiume. Alafu alipofika mahali akaona kwamba hawezi kuendelea kuzaa, akavuta mjakazi wake Zilpa akampa Yakobo, akapata tena watoto wengine wawili. Alafu mama huyu naye alipoona ni ngumu, akavuta mjakazi wake Orpa akampa pia Yakobo. Mwisho wa siku Bwana akamkumbuka, ndipo anapata mimba. Anapopata mimba anajifungua mtoto wake wa kiume na akamwita Yusufu, akimaanisha kwamba Bwana ataniongezea ama Bwana atanizidisha. Amen. Neno zuri sana. Matamanio makubwa ya kanisa leo, matamanio makubwa ya familia nyingi leo, matamanio makubwa ya kila nafsi ni kwamba huwa hatutaki kuwa leo kama tulivyokuwa jana, na hatutataka kesho yetu iwe kama leo. Siku zote Bwana ametutengenezea ladha ya kuongezeka kutoka imani kwenda imani na kuongezeka kutoka utukufu kwenda utukufu, ili pale Bwana anapokutana nasi tuone akiwa ametuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo ulikuwa ukiri wa Raheli, na ingetosha tu kwa jina la Yusufu. Kama tutarejelea maana, utaona ni jina lenye maana kubwa linalozungumza juu ya kuzidishwa, linalozungumza juu ya kuongezeka, linalozungumza juu ya kubarikiwa. Lakini huyu jamaa akiwa na mitume, kuna kitu kilichokuwa kinaendelea. Kanisa liko katika ubora wake, injili inahubiriwa asubuhi, mchana na jioni, watu wanaongezeka tokea siku ya Pentekoste, mahali ambapo Petro akihubiri wanaongezeka watu 3,000 kutoka 120 wale ambao Bwana Yesu aliwaacha wakati anapaa. Na kama injili ilikuwa inaendelea kuhubiriwa na watu wanaongezeka, lilikuwepo hitaji kubwa sana la kuwahudumia, sio tu la kuhudumia wale waliopo, lakini la kuendelea kuwezesha kazi ya Mungu kufanya nini? Kuendelea. Tunaambiwa katika mstari wa 35 kwamba watu waliokuwa na viwanja vyao, waliokuwa na nyumba zao, wakaenda wakauza, wakaleta thamani ile miguuni pa mitume. Hawatajwi kwa majina. Kwa mawazo yangu, kwa tafsiri yangu ni kwamba that was not that significant. Hao waliouza viwanja vyao na nyumba zao, yamkini ilikuwa ni ziada, hawatajwi kwa majina. Lakini yuko huyu alipoona mahitaji ya kanisa na haja ya neno la Mungu kuendelea kuhubiriwa, alienda akauza shamba lake, alafu akaleta thamani ile yote miguuni pa mitume. Mimi sio mtaalamu wa lugha, hasa fasihi na uandishi wa vitabu, lakini ungeona kile kilichoandikwa hapa katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 32 tulipoanzia kuja 37, ni kana kwamba mwandishi huyu Luka anaanza na matokeo, alafu ndipo anakuja kutuambia kwa nini hayo matokeo yapo. Wale walioishi kwa moyo mmoja na roho moja na mitume kutoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu Kristo kwa nguvu nyingi na neema ya Mungu iliyokuwa juu ya watu wote, ilikuwa ni matokeo ya hawa watu wanaojitoa kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja wao ni wale waliouza viwanja, waliouza nyumba zao wakaleta, na mwingine ni huyu jamaa. Na baada ya yeye kwenda kuuza na kuleta ile thamani miguuni pa mitume, ilikuwa ajabu. Mitume kwa makusudi wakasema, tafsiri zingine za mstari huu, hasa tafsiri za Kiingereza, wanasema wakampa surname, yani wakampa jina la ukoo Barnaba, kumaanisha mwana wa nini? Wa faraja. Ninachotaka kusema ni nini? Kanisa la Mungu linahitaji wana wa faraja wengi kadri iwezekanavyo, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Sema amina. Inahitaji wana wa faraja wengi iwezekanavyo ili kazi ya Mungu isonge mbele. Mahitaji ya kanisa yako dhahiri. Hitaji la kwanza la kanisa, ukiona kwamba kanisa lipo kama ambavyo tumekutana leo siku ya Bwana kwa ajili ya kuabudu, ziko shughuli nyingi zinazoendelea, lakini ili hizo shughuli ziendelee na baraka hizo zikufikie wewe unayehudumiwa na Bwana kupitia watumishi wako, lazima cha kwanza ujue kwamba una wajibu wa kuwalisha, una wajibu wa kuwavisha, una wajibu wa kuwatunza, una wajibu wa kuhudumia familia zao. Amen. Mmoja watu waliogundua hiyo ni watakatifu wa Agano la Kale, mama yule Mshunami katika Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 8 na kuendelea. Huyu mama anamuona Elisha akipita siku kwa siku, alafu anatambua kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Wakaamua, wakaweka commitment ya kifamilia kwamba kila wakati atakapopita hapa tutamshurutisha aingie na kupata breakfast, ama kama ni jioni apate chakula cha usiku na kadhalika.
Kana kwamba itoshi, huyu mama akafika akamshawishi mumewe. Na mimi huwa napenda sana habari za wamama, hata kama tungeweza, wamama na wadada ndio wengi katika kanisa, na wamama na wadada ndio ambao kama sauti ya mbinguni huwa inasikika kwao zaidi kuliko sisi wanaume. Mtanisamea wanaume kwa muda, kwa wakati tu ambao niko hapa. Amen. Wamama na wadada huwa wana macho ya kiroho ya kutosha makubwa yenye nguvu kuliko wanaume. Uongo kweli? Anamshawishi mume wake, huyu ni mtu wa Mungu, naona tafadhali tumjengee chumba. Ile nyumba yao ilikuwa na upstairs. Wanaamua kwenda kule, wamemtafuta architect kwa namna gani, akawashauri, wakaongeza chumba kwa ajili ya Elisha. Kasema tumtengenezee chumba, tukifurnish, tuweke mle kitanda, tuweke meza, tuweke na kiti, tumwekee na taa, ili atakapokuwa anapita hapa amechelewa aingie ndani na kupata muda wa kujiandaa kwa ajili ya kazi ya huduma. Kwa maneno mengine, atapata muda pia wa kuomba. Acha aombe akiwa nyumbani mwetu. Ikifika mahali ukaifanya nyumba yako ama familia yako kuwa madhabahu ya Bwana, ziko baraka zitakazokufuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume akakubali. Elisha anapoona vile, anaonyeshwa chumba na kila kitu, anauliza tuwatafutie nini kwa mfalme ama kwa mkuu wa majeshi? Wakasema we are okay economically, kiuchumi tuko sawa. Yaani walikuwa nafikiri labda wanatafuta fedha za kiuchumi, akasema tuko sawa, tuna nyumba yetu, tuna estate, tunalima, tuna fedha, tuko sawa. Sisi tumeamua tu kumtumikia Bwana, kutegemeza huduma yako. Elisha bado anasumbuka moyoni, anasema hapana, hawana hitaji jingine. Ndio mama anakuja kukumbuka, oh, hatuna mtoto na mume wangu ni mzee sasa. Lakini bila kujali mazingira, Elisha anasema muwe vijana muwe wazee, hiyo sio neno. Neno ni unabii huu kwamba majira kama haya mwakani Bwana atawabariki na mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kilichosababisha hilo? Kujitoa kumtumikia Mungu, kutegemeza huduma ya watumishi wa Mungu. Changamoto kubwa tulionayo leo kanisa ni kama tuna pande mbili tunavyoweza kuona huduma. Tuna pande moja wa huku tuliko sisi watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji, wa theolojia, wainjilisti na kadhalika, ambao kwa mfumo tangu ulipoanza kanisa watu wanahitaji kuendelea kutunzwa na kuhudumiwa kama hili kanisa lilikuwa katika ubora wake. Lakini wakati mwingine kuna kudorora kwingi na maswali yanakuwa ni mengi. Upande wa pili ni kule ambako kuna kamari za kutosha, uongo wa kutosha, uzushi wa kutosha, ambako watu wanaitwa njoo huku upate muujiza wako. Ni biashara ya muujiza kwa sadaka yako, na watu wengi wanakimbia kule ili wapate muujiza. Kanisa katika ubora wake, wakiweko watu wanaotafuta kuongeza thamani yao, wakiweko watu wanaojitambua, wakiweko watu wanaojua kile ambacho Kristo amefanya katika maisha yao, watasimama kwa zamu yao kwa ajili ya kuibeba huduma na kuwategemeza watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwaza hata mara moja kwamba siku moja ningekuwa mchungaji na kwamba labda hata hii uaskofu umekuja tu. Na nashukuru kwa sababu baba askofu ulisema siku moja kwamba swala la uaskofu acha uje, usiutafute, utafute mtafute matatizo. Ulikuwa unatueleza mahali fulani. Mimi nilikuwa nawaza kuwa daktari na baadaye nikawa nawaza kuwa rubani, na kimsingi Mungu alinisaidia darasani, nilikuwa nafanya vizuri sana tu, lakini nilipokuwa nimemaliza kidato cha sita nawaza niende Muhimbili kwa ajili ya kusomea medicine. Bwana akanipindua. Aliponipindua akaamua nikasomee neno, na niliitika kwa namna ambayo haikuwa na ubishi, kwa sababu Mungu alikuwa amesema pamoja na mimi. Ila dada yangu ambaye amenilea toka darasa la sita, akanichukua toka huko kwetu kijijini, kanipeleka huko Kigoma, kamalizia huko darasa la saba, nikaenda huko Morogoro, nikaenda huko Kibaha. Yeye ndiye alikuwa ananitunza na kunihudumia, na alikuwa na matarajio makubwa sana kwangu. Lakini aliposikia naenda kusomea neno la Mungu theolojia ili nije niwe mchungaji, aliniuliza maswali. Unajua wachungaji wanavyokula, unajua wanavyoishi, unajua wanavyovaa, ndiyo maisha uliyoyachagua? Nikasema sikuchagua maisha, mimi Bwana ndiye amefanya nini, amenichagua. Akasema tutaona. Kwa dada yangu Hii sio profession ya kuchagua. By the way, sio profession. Huu ni wito, it's a calling. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi wachungaji na maaskofu huku tuliko, wakati mwingine inakuwa ni changamoto kubwa, lakini kama tutaamua kuongeza thamani yetu ni kuwajali na kuwahudumia. Amen. Hilo la kwanza. La pili ambacho tunazungumza ni kwa ajili ya kazi za Mungu zinazoendelea, ikiwa ni pamoja na shughuli za maendeleo. Maendeleo siku zote huwa yanaanzia kwenye maskani tunayotaka kuwa nayo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Nimeona hapo Baba Askofu uliponiacha ofisini, kuna plani nzuri kabisa nimeonyeshwa na mkuu wa jimbo. Hiyo plani ya jengo kanisa la uaskofu linalotaka kujenga ni nzuri sana, na nikwambie inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulidokeza wakati fulani ukisema unatafuta 1.3B. Mimi naamini inawezekana kwetu sisi wa AICT, ila msiende kuambia, itaishia tu hapo. Wakati mwingine ni changamoto, lakini hata hivi nimekuwa nikiwaambia kwamba yale yasiyowezekana kwa jinsi ya kibinadamu yanawezekana kwa Bwana. Sasa Desemba nilikuwa nimealikwa kule Chang'ombe AICT, majira ya Christmas, na baadaye nikawa naenda na shemasi mmoja akanipeleka nyumbani kwake kupitia kule Mbezi Beach, akanionyesha, unaona hilo kanisa? Nikasema ndio. Akasema hilo ni kanisa la KKKT. Mwaka jana walikuwa na ibada ya mavuno wakawa wamekusanya 1.4B. Nikasema ha, ibada ya mavuno ikakliki kichwani mwangu, hata kile ambacho baba askofu anakizungumza 1.3B kwa ajili ya kanisa la waskofu na kwa ajili ya shughuli zingine, kumbe inawezekana. Kwenu inawezekana. Amen. Jipigeni makofi tafadhali. Kwenu inawezekana. Na mimi nafurahi uliniambia nije, lakini mimi nimekutana nayo. Mimi nitatafuta shilingi 500,000 kukuunga mkono baba askofu kwa ajili ya kazi hiyo. Ni kazi yenu, mjengeni Bwana nyumba, amen, ili apate kutukuzwa. Mna shule hapo sasa hivi, matangazo unayosikia ni Bishop Kisiri School, na ni njema sana, na sisi tunawaombea kwa sababu tungependa kuona Kristo akitukuzwa kikamilifu kiroho na kimaendeleo, na ndicho kitu mnachokifanya. Jipigieni tena makofi. Jambo la tatu, unajua pakiwa na maono siku zote kuna mabadiliko. Hizo frames zilizoko hapo sio jambo dogo. Yaani nataka tu kuwaonyesha kwamba hicho mnachokizungumza ambacho baba askofu amekisema hapa, sisi wa nje tunajua inawezekana. Hata inawezekana isifike hata mwezi wa 9. Lakini hata inapokuja mwezi wa 9, mimi nawaombea mpite makisio lengo mliloliweka. Ikiwezekana mpate 1.6, hata Mungu akiwezesha mpate 2B, ili kazi ya Mungu ipate kuendelea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie kwa mambo mawili. Moja, kukupa mfano tu. Na hapa alichokifanya huyu jamaa aliyebadilishwa jina kutoka Yusufu kuwa Barnaba, he gave sacrificially, alitoa kwa ile inayoitwa sadaka kujimaliza, akaleta. Na ukitoa sacrificially, mambo makubwa yanatokea. Nimalizie na mfano huu, ni wa rafiki yangu ninayemfahamu vizuri, amen. Yeye tulipoachana huko high school, yeye alielekea chuo cha ualimu, akafanya diploma, akaajiriwa huko Geita kuwa mwalimu wa sekondari, na akaanza kung'ang'ana kupambana kutimiza malengo yake. Alipokuwa anafanya hivyo, kuna kitu kilitokea. Akajenga nyumba ya vyumba vitatu na sebule, lakini self contained. Mke wake alikuwa ni mjasiriamali, anajaribu kutunisha mfuko, ni wapambanaji kweli. Walipomaliza, siku moja wako kanisani. Mimi ningependa tu kukubariki asubuhi ya leo katika ibada hii, kwa yule anayesema niko tayari kuongeza thamani yangu, mwaka huu ni mwaka wangu kuona Bwana akinibariki, lakini ni kwa namna anavyonisemesha katika kuhakikisha ninawatunza watumishi wa Mungu. Yaani isiwe ajabu huko hapo kumtupia baba askofu 200,000, 300,000, hata ikiwezekana 500,000 kwenye M-Pesa yake. Yaani huone ni kitu cha kawaida. Amen. Kumtupia dini ni kitu cha kawaida, mkuu wa jimbo ni kitu cha kawaida, baba wachungaji ni kitu cha kawaida, wachungaji wakina mama walioko hapa ni kitu cha kawaida. Mimi sijui baba askofu, Hapa Tabora, sijui wewe una kawenyeji, unajua mahali ambapo kitimoto inatengenezwa? Eti huko mnajua mahali ambapo kitimoto inatengenezwa hapa Tabora? Basi niombe mtampeleka baba askofu kama anatumia, lakini hebu wabebeni watumishi wa Mungu ili Mungu awabebe. Amen. Huo ni mfano mmoja wa mission huu. Dada mmoja nilikuwa tunasema namna hii, ana changamoto, na tulipozungumza juu ya kuongeza thamani yake, wameisha kwenda hadi Uturuki kwenda kupimwa kupata mtoto. Kuna vitu ambavyo ni kinyume kibiolojia na wanatafuta kwa nguvu zote. Mungu amewabariki na fedha, lakini jinsi ya kupropagate family hiyo imekuwa changamoto kwao. Tulizungumza tukaomba. Sasa hivi kwa kukaa miaka 8 bila mtoto, majuzi wamenipigia simu, wamekwenda kwenye vipimo, mama ana pregnancy ya miezi 3. Wanamwona Mungu kwa namna pekee, lakini wameelekeza nguvu kwenye kanisa lao, yale ambayo wanapaswa kufanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mimi ninaamini kuna watu wanaosikia huu ujumbe. Amen. Amen. Kama unasikia ujumbe, inua mkono wako tafadhali. Kama unasikia ujumbe, inua mkono wako. Mimi nataka kuomba pamoja na wewe unayetaka kuiongeza thamani yako, kuamua kuweka agano katika siku hii ya 70 ya mwaka wa 2024 kwamba mimi ninataka kuwa mwana wa faraja. Mimi ninataka kuwa Barnaba mwingine wa wakati huu, mwaka huu wa 2024. Na ninaamini Bwana anakuonyesha unayopaswa kufanya. Watumishi wa Mungu waliopo mnawafahamu. Wakati mwingine wana changamoto ambazo huwa inakuwa ngumu kukushirikisha, na ukiona anakushirikisha basi ameamua liwalo na liwe, lakini unaweza ukafanya bila hata yeye kushirikisha. Kumpeleka mtoto wake shule. Sisi huwa tuna hizi nguo ambazo tunatumia kwenye ibada, lakini wakati mwingine tunapotoka kwenye ibada, hata wakati mwingine hatuvai vizuri, wake zetu hawavai vizuri. Akiwepo yule anayesema nitamnyesha chai mchungaji, nitamvisha askofu, nitamvisha mama mchungaji, nitamvisha mwinjilisti, nitamvisha mchungaji huyu mama tuliye naye, nitamvisha mama askofu, nitafanya kazi kadri ninavyoelekezwa. Fedha yangu ni fedha ya Mungu, acha niwe Barnaba. Baraka za Mungu hazitakupita. Na ndiyo ninachotaka kuombea saa hizi. Naomba tu inamisha kichwa chako mahali ulipo tafadhali. Tamani kuwa Barnabas, tamani kuwa mwana wa faraja, tamani kuwa mtu ambaye unamtolea Mungu ukiamini kwamba Bwana atakubariki na kukuinua katika viwango vingine, na inawezekana. Tumeona kwa mwanamke Mshunami, Barnaba alitokea kuwa prominent kwa sababu tu ya sadaka yake, akawa miongoni mwa mitume na mtu kiongozi wa kutegemewa kama nguzo ya kanisa, na baraka za Mungu zilifuata familia yake. Nataka kusogeza mbele za Bwana siku ya leo, bila kujali unapitia changamoto ipi, lakini amini kwamba Bwana yuko pamoja na wewe. Waza juu ya mwaka huu kuwa mwaka wako kwa namna ambayo Mungu mwenyewe atakwenda kuiongeza thamani yako. Bwana atakwenda kufanya kuwa mwana wa faraja, ili vipawa ambavyo Mungu amekupa vya biashara, vya kazi, vya mshahara na kipato ulicho nacho, useme kwamba Bwana ana sehemu, na kupitia mimi na wengine ambao Mungu ametuleta pamoja katika maskani haya, kazi ya Mungu itazidi kuendelea. Na unasema omba pamoja na mimi askofu. Tafadhali inua mkono wako juu. Unayesema niombe pamoja na wewe siku ya leo, inua tu mkono wako unayesema niombe pamoja na wewe. Asante kwa ajili ya hiyo mikono. Simama mahali ulipo na mimi nitaenda kuomba pamoja na wewe. Na ina maana kubwa mbele za Bwana. Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Mungu atakutunza. Mungu atakulinda. Mungu atakupigania. Mungu atakuinua kutoka kiwango kimoja cha imani kwenda kiwango kingine, kutoka kiwango kimoja cha utukufu kwenda kiwango kingine. Wewe sema, mimi Bwana nitafanya hili. Hata kama changamoto ziko nyingi kwako, umwambie hizo changamoto utashughulika nazo na Bwana atashughulika nazo. Tuombe tafadhali. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umezungumza na sisi kupitia neno la uzima. Umetutazamisha kwa neno lako Bwana Yesu ulipotangaza na kusema mtu akikutumikia Baba atamheshimu. Ni ongezeko la thamani mbele zako e Bwana. Lakini tumemuona huyu aliyeitwa Yusufu hapo kwanza na baadaye anakuja kuwa Barnaba. Tunaomba Mungu wetu wa mbinguni tusaidie kuwa wana wa faraja kwa ajili ya huduma kubwa iliyomo kanisani, vile ambavyo watumishi wako wanahitaji kutegemezwa, ifanywe kwa moyo na kwa kupenda, wakijua kwamba ziko baraka nyingi zitakazoajilia. Kwa kuwa wewe kama usemavyo katika Zaburi ya 20, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, Kupelekea msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Ndivyo ninavyoomba kwa ajili ya wanao wa kike na wa kiume, wadogo kwa wakubwa, wanaosimama mbele zako asubuhi hii, ili ikawe dhahiri kwa maisha yao, hata zile changamoto, misukosuko wanayopitia na yale magumu yote, ukayafanya kuwa mepesi katika maisha yao. Hakuna aliye mtumishi wako atakayesimama kutumikia kwa moyo na kwa upendo na kwa maombi na kwa kujitoa katika vile ulivyombariki navyo, ukasalia ukawa kimya, kwa sababu sadaka yake itafanyika manukato itakaweza kufanyika kumbukumbu kama ilivyokuwa kwa Kornelio zamani zile, hata ukamjilia mchana na baraka dhahiri kupitia kinywa cha malaika. Ndivyo ninavyoomba kwamba utambariki baba huyu, ndivyo ninavyoomba kwamba utambariki mama huyu, ndivyo ninavyoomba kwamba utambariki dada huyu, ndivyo ninavyoomba kwamba utambariki kaka huyu, ndivyo ninavyoomba kwamba utawabariki watumishi wako wote walioko hapa ukiongozwa na Baba Askofu. Liinue kanisa lako ewe Mfalme katika viwango vingine, ili kwa kusudio na maono walio nayo upate kuyathibitisha, na wewe peke yako Bwana wa uzima upate kutukuzwa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.